Mahakama nchini Zimbabwe imemlima faini ya dola za Kimarekani shilingi 700 sawasawa na shilingi milioni 1.6 mchungaji mmoja mashuhuri nchini Zimbabwe baada ya kumkuta na hatia ya kudanganya kuwa ana dawa ya mitishamba inayotibu ukimwi. Walter Magaya awali alikiri mashtaka ya kuvunja sheria ya udhibiti wa dawa ya nchi hiyo kwa kuuza dawa ambazo hazijathibitishwa. Polisi walimkamata mwezi Novemba mwaka 2018 na kuzuia dawa hizo ambazo alisema zinawatibu watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Zimbabwe ni nchi ya sita Afrika ya Kusini mwa jangwa la Sahara kwa kuwa na maambukizi ya kasi ya virusi vya ukimwi. Takriban watu milioni 1.3 walikuwa wanaishi na ukimwi nchini humo mwa mwaka 2016 kulingana na taarifa zilizokusanywa na Umoja wa Mataifa. Mchungaji huyo ambaye hujiita Mtume ana miaka 35, miongoni mwa viongozi vijana wenye haiba ya kuvutia ambao wameibuka nchini humo tangu. Mchungaji huyo ambaye hujiita Mtume ana miaka 35 na miongoni mwa viongozi vijana wenye haiba ya kuvutia ambao wameibuka nchini humo tangu mdororo wa uchumi uliposhika kasi. Mwezi Oktoba mwaka jana, mchungaji huyo aliwaambia wafuasi wa kanisa lake kuwa dawa hiyo iliitwa Aguma inayoweza kuangamiza virusi vya ukimwi kwa siku 14. Wakili wa mchungaji huyo Everson Chatambuza ameambia mahakama kwamba mteja wake aliamini kuwa dawa hiyo ilikuwa ya asili, lakini amekiri kuvunja sheria kwa kuisambaza bila kupata kibali cha Wizara ya Afya.